Haya.
Koa.
Acha nikohoe sasa. Na nimeshika microphone mbili.
Kalonzo alinyima nafasi.
Bunge power. Haya, nimemaliza hiyo. Kalonzo power. Kalonzo power. Kalonzo power. Na alikuwa true patron, true friend wa Raila Amolo Odinga, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hiyo kitu imeniuma sana.
Hata mimi iliniuma.
Yaani Kalonzo ame travel all the way, ame fly from UK, akaland, akafika hapa Kenya by 6 am akuja kuomboleza rafiki yake wa dhati, kipenzi cha dhati.
Eti hata tuko na Kalonzo hapa. Amecancel meeting zake. Ehe.
Anaenda mpaka Nyayo Stadium na kwa program ati Kalonzo ananyimwa nafasi ya kuongea na Monas na Wakenya kwa ujumla. How shameful is that?
Very shameful.
Shindwe.
Hiyo ni madharau ama si madharau?
Madharau na ni one term.
Na ndio maana waliita Kalonzo ati ni mtu wa ndengu. Lakini watajua ndengu pia ni tamu sana.
Zinakula ugali.
Na iko na bei Mombasa kwanza. Bila kukula donut. Itakuwa ni tamu kuliko donut. Anataka kuambia hivyo. Na ile dawa wanakataa, wataikunywa, wakitaka kunyongwa waiteme, wakitaka kututemea wataitema.
Eh.
Kama ni chungu na kama ni tamu watameza. Kwa sababu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ndiye safe, undisputed and compromised. Na mimi nimesema, mimi kama bulldozer, Kalonzo ndio the incoming president.
Toa hii watu wakuone. Toa hii.
Incoming what?
Bulldozer.
Unaona hii logo? Hii. Hebu fanya mzuri, unafikiria bwana.
Toa. Toa yote.
Bwana.
Hebu toa bwana.
Usiweke tena, toa. Toa zote.
Kalonzo. Yaani Kalonzo for the leaders. Anyima nafasi kuongea na Wakenya. Bwana, hiyo ni malicious, hii malicious spirit ya mademoni.
Hiyo.
Hao watu wamekuwa na roho ya shetani. Bwana, kitu imeniuma bwana. Nikuulize swali, nataka kuuliza Wakenya hapa swali. Nani kiongozi hapa Kenya ametembea na Raila Amolo Odinga kwa safari ya kisiasa miaka mingi sana, na alikuwa mtu rafiki wa ukweli bila unafiki, mtu ambaye hakuwa na roho ya chuki, hakuwa na roho ya tamaa ya kuweza ku overtake Raila kukuwa president.
Mpaka akajiita mjinga. Mpaka akajiita mjinga.
Si ni Kalonzo? Si Kalonzo pia alikuwa na ambition ya kuwa president, lakini Raila akiwa pale mbele anasema hapana, wacha ndugu yangu fanye nini, ajaribu nafasi nyingine, nimpe nafasi nyingine bila matamaa.
Yes.
Alafu sasa ile imefika wakati wake kumpea harusi ya mwisho, ati rafiki wake wa dhati ananyimwa nini?
In a national
Nafasi. Na wale wanajifanya hapa ati wanamsifia hapa na makisungu mingi, ndio walikuwa wanampiga tear gas akipigania Wakenya hao tu. Na ndio maana hapa jana nilisema mashetani wengi sasa hivi wameamuka wasifia Raila, na wakati alikuwa hai walikuwa wanamnyanyasa.
Upavu zao.
The only person who is very eligible and very early to praise Raila Amolo Odinga is Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
one time.
Hakuna mwingine.
Yes.
Among the political leaders wale senior, Kalonzo ndio the only man can speak about Raila Amolo Odinga. Na ndio maana waliaibika. Waliaibika pale kwa waje. Wale walikuwa wanajua nini? Walikuwa wanaogopa Kalonzo akisimama pale kwa podium, atapigiwa makofi, atashangiliwa. Wakaona hiyo itakuwa aibu kwa juu hawana ground. Si unaona wakati Uhuru Muigai Kenyatta alisimama, si unaona vile wananchi walifurahia, si ndio?
Hapa. 2 minutes.
Na wakati wao walisimama, alikuwa anaongea ni kama ni simu anapokea amepigiwa. Hata hujui kama ana address watu.
100 meters. Kama credit inaisha. Pa, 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 pa.
Sio? Aliuma nje ama kuuma.
Nje.
Akajaribu kumuita majina yote, sijui Kwambo, sijui Tinga, sijui nini, lakini bado haikuingiana. Unaona?
Jarabondo.
Una force issues, unapakia mate na iendi. Unapakia mate na iendi, si ndio?
Haitelezi.
Haitelezi, si ndio? Na sio nyanya, na sio avocado, si ndio?
Eh.
Akajaribu yake yote.
Kajaribu kuimba, sauti ikaenda.
Ikakata. Hiyo ni signal ya kuwa hiyo ni echoes of rejection. Echoes of what? Rejection. Na bado bwana, niliwaambia ikifika kwa watu wa siasa, nikishika hizi microphone, waje nipande juu ya jukwaa ya gari mtaona. Kalonzo na make sure hivi Kalonzo ameapa Kasarani pale kama rais wa sita wa Kenya. Hata kama ataapa na notes za CRE ama dictionary, Kalonzo atakalia kiti. Waje wakati wa microphone ifike, mimi Patrick Bulldozer hivi nishike microphone.
Kalonzo amekuwatch saa hii.
Tuminyana hapo na Kasoko kumundu ground. Sasa bwana anajitaka ni professor wa siasa. Tupatane na ground. Wanasema Kalonzo ni Wandengo, atajua Wandengo atamsukuta. Wandengo atamsukuta vizuri. Na bado atamsukuta kabisa.
Atamsikizia. Na Ruto alimsalimia leo.
Huyu mnacheza bwana.
Na alisalimia Ruto.
So nataka kuambia Kalonzo hivi, Kalonzo.
Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, hata kama wamekuleta down leo wakunyima nafasi, hata wafanye nini, hawezi zuia mto kuflow kupeleka maji.
Itaenda tu.
Hao ni tributaries wao kwanza. Wewe ndio the main river, River Nile. Waje walete hizo maji ndogo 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 tu maji, usanye yote upeleke kwa bahari. Kalonzo, you are the man, my dear friend. Wait and see. Sitakuwa Sunday kwa mazishi. Si watampea nafasi. Ndio mtajua ground ni ya nani. Hii ni tokotoko. Hii mnasikia huko kando ni tokotoko, ni tokotoko. Na Kalonzo is a man. And let me watch the space. Hata Matiang'i hakupewa nafasi aongee. Wewe niambia watu wako na wivu, wivu mpaka kwa mazishi ya wenyewe.
Imagine.
Chuki ya mazishi ya wenyewe.
Na ingekuwa yake.
Na ingekuwa yake.
Hey, siangeringa nayo.
Tukiambiwa tukate kadi kwa gate, ndio ukuwe identified guest, ndio kula mchele. Ukienda uchomoe jua hapa kipara, uende ukiwa umekauka. Kama mazishi ya wenyewe unaringia watu nayo, na yao ikifika. Mi kwanza yao ikifika sitaienda.
Hata hatutaiongelelea.
Hatutaiongelelea. Wakwende, wakwende masikwende.
Wakwende.
Wakwende masikwende. Kalonzo atawale masitawale.
Tawale.
Kalonzo the six ama sio six. Namna hiyo bwana. Na nataka kushukuru hivi pia nichukue nafasi kata hiyo bwana. Bwana mkwange chap chap mjue hivi.
Eh.
Shoti ni mbili hata tatu. Ninatia mimba leo yote. Hiyo ndio Cleophas Malala. Buga power. Buga power. Nataka kuongea na baba yetu Riggy G. The King Maker.
Riggy G.
Bwana Riggy G, Geoffrey mwenyewe. Riggy G ulifanya mzuri sana. Au kuharibu wakati yako kwenda hapo. Ulifanya mzuri.
Yes.
Wewe mzuri kwa sababu kama walilibileti Kalonzo na Kalonzo hata ubaya na mtu Kenya. Na wewe Riggy G na vile una shida hapa kukionea wivu vile umeshika ground. Au ungepewa hata microphone hivi ndio ajabu ungewararua kuwararua raru. Ndio maana Riggy G by the way uliongeza na malaika. Hata usiwahi. Kwani mtu akuregea na mazishi yake utashinda hapo? Utashinda.
Na mwili.
Usiende function ambayo hujainvitiwa. Kwa hivyo hawako wameinvite Riggy G. Na Riggy G kutaenda kwa ile hafla hana makosa. Because huwezi enda kwa functions za wenyewe yenye hujainvitiwa. Tuko pamoja.
Na wenye wameenda
Na let me tell you, kitu walikuwa wanafanya kufanya hivyo ni pia ni nini? Bado wanaongopa ile mto tu River Nile. Wanaongopa tu River Nile tu ile moja. Kwa sababu wanajua Riggy G naye akishika microphone hivi, haezi acha any stone untouched.
ukweli lazima isikike.
Atafinya na kufinya. So unajua ni Mr. Finya. So waliogopa Riggy G, na let me tell you Riggy G bado hold on the horses. Riggy G najua unangojea tumalize hii maneno tukuje kwa ground. Na bado najua umepanga vocabulary mzuri. Dile wako mundu kumundu. Riggy G finyanga mtu. Sasa oduharibu wakati wako kwenda kushinda ukilazimisha maneno.
Andike note.
Anza kuchukua kitabu ya notes Riggy G. Andika notes bwana, chukua kalamu yote ya red, blue zote.
Akusikize.
Andika zote mpaka pages. Tupatane hapo next week. Tujue hizi 28 zilitoka wapi? Ni kwa Mackenzie ama zilitoka wapi? Ni kwa Museveni ama zilitoka wapi? Riggy G, chorea. Chorea tu na usiende. Hata mimi nikakwambia Riggy G, tuma rambi rambi zako na hewa. Sitafika. Si kuna bado na wifi. Kwa Riggy G kuna kila kitu. Ukifika kwa Riggy G kwa gate hivi, wifi inashikaka tu bure.
Na social media.
Si kama ile Kasongo alituahidi hapa ya masoko. Ya Riggy G inashika kuanzia kwa gate bure. Simu yako ina connect, hata hitaji wifi.
Hata password hakuna.
Kasongo ile akatuambia hapa masoko unaionanga? Uliona? Uliona? Alafu hata simu alisema tutanunua 300. Uliona simu ya 300? Akasema mtakuwa na ngazi. Ngazi ya 300. Gasi mpaka na mtungi ilikuwa na ngazi. Kuulizwa akasema sikusema ngazi, nilisema mtungi. Na hata mtungi yenyewe haionekani.
Hata mtungi hakuna.
Ni kama alipeleka kwa masukurebu metro pia. Yaani huyu mtu bwana wacha aende. Aende ama siende? Aende sungue ama siende? Watam. Watam. Tulisema shoti ni moja. Mwanaume akipiga shoti moja akishinda kutia mimba, huyo si mwanaume, huyo ni ndumakuwili. Kama ameshinda kutia mimba, akwende tu.
Kwa hivyo Kasongo ameshindwa kutia.
Mwingine akuja atie.
Asipatiwe mechi.
Hakuna kusaidiwa mechi. Ukibwaga bwaga. Ukiendanga kama umelemewa. Kwa sababu sisi hatutaki mtu atuharibie wakati hii Kenya ikuwa stagnated. Bwana, kama sasa hivi vitu Raila amekuwa akipigania, sasa imerudi reverse to negative zero.
Na siku moja asubuhi.
Tunafanya kazi gani? Yule kama kuchotelea mtungi maji ikimwagika. Si ndio mna hiyo? Kwa sababu sasa hii what I feel like after Raila kusikwa sasa, tunaenda kuanza square one tena kama taifa. Instead of tuenda mbele tunarudi kuanzia square one. Kwa sababu nini? Tunaenda kuanzia square one kwa sababu kama sasa freedom of speech imekuwa curtailed. Imekuwa sasa imetekwa nyara. Ati ukiongea kitu kidogo social media account inafungwa. Kwa nini nisikwambie tunarudi zero? Tumerudi zero. Alafu kwa sababu bila mitandao, how will you get information?
Na Mkenya ukiangalia katika katiba yetu, kila Mkenya hako na right to information. Ukifunga channels za information, where are we going? Kama si social media platforms, tukijulia wapi Raila amekufa?
Hatungejua.
Kwa sababu ukiangalia hizi mainstream media kina Citizen hapa na kina KTN na NTV, si walikuwa wamechelewesha hata kutangaza. What were they waiting for? Na news ilifika kitambo saa 6 usiku. News ilikuwa imetapakaa kila mahali kwa social media. Tukajulia wapi? Kama baba alituacha. Walikuwa wanaficha nini? Hata hizi ma Citizen TV hizi tunaenda kuziboycott. Hizi zimeanza kuikuwa na siasa. These are political media. Na imetekwa nyara na Kasongo. Ukiangalia sasa hata Citizen TV haitaki kuoneshana siasa ya kina Riggy G na Kalonzo, hawapei platform muda. Lakini siasa ya serikali wanapeana kwenye Kindiki alikuwa na tanga tanga kidogo kidogo, Ruto kwenye alikuwa kidogo kidogo, kwenye CG Faruku alikuwa Riggy G anapitia tu hapa sura tu kwa screen. Na ni hivyo sasa news imeisha. It's one of the biased media. Mimi hata sitaiangalia Citizen, I will never. Mimi wacha nikae na bando zangu za Airtel.
Wamechukua tena Gideon Moi wafunge.
Gideon Moi ndio huyo ameletwa hapo. Ndiye andikaka maheadline mzuri mzuri hapa ya kusifia impunity. Shame on them. Babake alitusumbua miaka 24. Sasa yeye ameleta kiparango taka hapa kuja kutusumbua pia hata yeye. Akwende. Hao watu waende bwana. Lakini mimi nikimalizia hivi wanabunge, bunge power. Nasema saa hizi fomu ni Kalonzo, na kama sio Kalonzo ni Musyoka. Na kama sio Musyoka ni Stephen. Na tukifika hapo dunia itasimama sasa. Kalonzo ndio the sixth na amewekwa mafuta kutoka juu huko mbinguni. Kijana wa Jesse mwenye ananuka harufu ya kondoo alitolewa kwa msitu. Hakuja kutukomboa sisi kama kijana David. Hakuna mwingine huyo Kalonzo. Na mkimkataa shauri yenu kitawaramba mpaka miaka mikaka.